Kama ambavyo tulikuambia, na mbele yako ni mzee wa utopolo, na hizi ni tambo na mbwembwe kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bana, kwanza unawashangaza watu na staili yako ya darubini hii leo.
Bwana, naona kama kuna timu inataka kukimbia kwa mbali hivi. Naona wanataka kusanda na vijende zao vile vijola vyao vimeandikwa.
Umewaona?
Naona wako Bunju kama wamekaa hawana habari na mechi hii. Unajua wale watoto wale wala hata waeleweki. Yaani nawaona kwa mbali wako Bunju, wanaonekana sasa wanakunywa juisi za moto, hawana habari ya kuja huku. Unajua watoto waoga sana. Unajua sasa ni watoto wa Mode. Vifilimbi tunavyo sisi. Na mimi nimekwambia nikuhakikishie na niwaambie wananchi wote mechi ipo. Sisi tunaleta kikosi kama kawaida. Na sisi tunaitwa machizi soka, tumeshawasili Benjamin Mkapa.
Sasa mechi ipo, kama ukitokea peke yako unacheza na nani?
Asipotokea na sheria ya mwaka 1958 bara 38 kifungu nyui ipo na inasema kama mwenyeji utafika uwanjani alafu mgeni wako akashinda kufika, tunafuata sheria kwamba yule aliyofika uwanjani anachukua pointi 3 na magoli 5. Kwa hiyo naona kuna pointi za bure bure hapa. Mtoto wa Mudi anachoogopa. Unakumbuka walivyocheza na mfunga madishi hapa yule Azam FC, walishona kijola hapa, mwisho wa siku wakawa hawataki waamuzi, walikuwa mtaki Arajiga, walikuwa mtaki Kayoko. Sasa kwa taarifa ambayo TFF wametuletea tena Arajiga. Sasa mtoto wa Mudi anaona Arajiga hongeki, Arajiga anakwenda kusimamia sheria 17, afu jamaa waga anajiongeza 80% kabisa. Hivi unamkataa refa kama yule kachaguliwa na chama cha mpira miguu duniani FIFA.
Lakini wanachokifanya ni kama kuwapoteza maboya tu.
Alafu
Mkae na slogan ya kuamini kuwa mnyama amelamba nyoya, amekula manyoya, mnashangaa basi hapo inatinga na mnakwenda kuchezea mkono hapa ndani ya Benjamin Mkapa.
Yaani ile timu mbovu inifunge mimi 5 akina Debora. Kaka, nina kikosi bora mimi. Kambi hii na wanajeshi. Tuletee wanajeshi, tuletee Debora kaka. Nimekwambia ukiangalia hata mwenyewe wingi wa wanayanga unaona ni wengi kuliko wale walioshona sanda waliokufa bado parapanda. Nimekwambia mechi hii ipo, wasipokuja nachukua goli 5 na pointi 3. Mtoto wa Mudi aje asije, sisi tayari timu unakumbuka kama miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma nyuma hapo. Unakumbuka waligomaga hivi hivi. Kwanza wale wameshazoea mechi ambayo tulikujaga hapa, mwisho wa siku waligomea ile mechi, mwisho wa siku tarehe ikapangwa nyingine, alafu mechi yetu walipopangwa tarehe bana hatujamkaanga hapa. Unaikumbuka hiyo mechi? Hatujamkaanga japo siku ya kwanza alikataa, lakini tuliporudi tena tukamkaanga.
Jana mmefanya kitendo ambacho si sahihi, mmeoneshea si uungwana wa mpira wa miguu kuwazuia kwenda kufanya mazoezi ya mwisho hapa hapa Benjamin William Mkapa. Unalizungumziaje hili kwa ukiweka ushabiki pembeni, ukirudi kimpira sasa, unalizungumziaje hili?
Sheria ya mpira miguu ina sheria zake na kanuni zake. Mpira saa 1:15 unakuja kufanya mazoezi itakuwa wasili saa 12. Sijui mnaelewana sijui. Lakini mtoto wa Mudi, mimi nipo Kariakoo, nimepishana naye saa 4 kule usiku. Anakuja sasa kutoka Kariakoo nilipopishana naye mpaka kuja kufika hapa si saa 6 hapa. Sasa usiku unakuja kufanya nini saa 6? Wewe unakuja kutupia ukinyemba, tuachane na kufika saa 6. Mimi najua gari lao limeandikwa MBet, tena ina alama nyekundu kama katoka kufa mtu. Bane, haya BM nikuja kufanya nini ile? Kwa taarifa nilizozipata kutoka kundi langu la Wanyaru Gang Star Group, BM lipakia wazee. Sasa wazee walikuwa wanakuja kufanya mazoezi hapa.
Anakuja kutazama mwendelezo wa timu.
Wazee wa mila kaka, hebu tuachane masiala nyenye. Wale walipakia mambo ya ukinyemba kaka. Nimekwambia watoto wa Mudi kwenye mpira miguu hawauwezi. Watoto wa Mudi mpira wao unauweza. Yaani wakiona mpira umeushindwa, aidha wakubwagia ukinyemba au kununua mpinzani au wabebwe. Sasa hivi wametuletea refari aliyokuwa makini aliochaguliwa na chama cha mpira miguu duniani FIFA. Kwa hiyo mtoto wa Mudi anaogopa kuja kukandwa hapa kaka. Kwa hiyo wewe hivi BM lipakia nini? Sina na mbuzi hapo kwenye BM kaka. Jamani tuogopeni, tumuogopeni Mwenyezi Mungu jamani. Mambo ya mpira na uchawi wapi na wapi ndugu zanguni. Na ndio maana sisi tuko naambia sajilini wanazurula, sajilini wanazurula. Mwisho wa siku ametuletea under 20. Wewe wasikilize, siku akishinda vizuri utasikia na timu bora, ila siku akigongo akitoa sare utasikia anajenga timu. Unajenga timu kimekuwa kibanda cha mama ntilie iko kila siku kujenga timu kaka. Mwambieni waje tumalizane nayo kaka. Mwambieni aje ni mkande kaka. Hii lazima mwambie aje ni mkande kaka. Mwambieni aje. Vifilimbi kama kawaida leo lazima viungurume. Niwaambie mashabiki wa Yanga. Niwaambie kwanza, naomba jeshi la nachunguza. Wako Bunju wanakunywa juisi za moto, hawana habari na mechi hii. Sasa niwaambie nani, niwaagize TFF. Vifilimbi. Unakiona kifilimbi? Tayari Arajiga kashakishika. Nakwambia lazima tu tukalisakata kabumbu kama kawaida. Asipokuja kinarudiwa cha pili. Yaani asipokuja kiko wapi kifilimbi, mbona sikione na kimeshapo. Mtoto wa Mudi asipokuja kinapulizwa kipenga tu.
Nachukua pointi 3 na magoli 5 hapa.
Wao wanasema leo ni ubaya ubwela, ni kama wamewatia utandu kwenye macho. Mkae mkitamba na mkijiamini kuwa lazima Simba atokei, mtaondoka na alama tatu, lakini wanakuja kuwa surprise katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hamtaamini macho yenu kurejea kwa Simba katika msimamo wa ligi wakiongoza ligi hii leo. Wanadai kuwa mechi ipo na wanaondoka na alama tatu. Wamechoka uteja hii leo, wanafuta uteja.
Sio kuogopa uteja, kwani tulivyomdunda mara 4 mfululizo kwenye mechi ya 4 mfululizo walikuwa wanakuja hapa kwa Mkapa, walisema anakwenda kufuta uteja, amefungwa mara 3 inatosha. Mwisho siku tutaka tuwesale sio wenyewe, mwisho siku akajikanda kijili hapa, tuliwafunga sisi. Kwa hiyo tuwaambie mechi hii atake sitake. Unajua kufungwa mara 5 mfululizo sio kama unataka, bali unaingia kwenye mfumo. Hata wenzao ambao wamekula kula 6-6 kule, sio walikuwa wanataka kula 6, bali walikuwa wanaingia kwenye mfumo.
Unafunga matawi yenu, ndio maana halisi ya GSM kudhamini vilabu zaidi ya kimoja katika ligi moja.
Wanasema Sasa angalia zile timu ambazo zimedhaminiwa na GSM zimepigwa mara ngapi kwenye ligi kuu, zimetukabidhi kitu gani, na yeye kagongwa mara ngapi? Tunakwenda ngoja mtoto wa Mudi ambaye ngoja mtoto wa Mudi ambaye hajadhaminiwa na GSM tumemgonga mara ngapi? Mara 4. Alafu sasa wakati nakwenda kuanza ligi kuu Tanzania bara hii hapa 2024, yeye alikuwa bingwa mtetezi, ndo ana kombe la ngao ya jamii alolibeba Mkwakwani Tanga. Uongo? Hajalitapika kwa Mkapa hapa. Haya, na yeye amedhaminiwa na GSM. Haya, na leo sasa nakuja kumdunda mara 5 mfululizo. Na yeye mwenyewe atakuwa amedhaminiwa na GSM. Kaka, kuingia kwenye mfumo kambi na wanajeshi, lete wanajeshi, usimlete Debora kaka. Mwambieni aje tumalizane naye sisi.
Ukimaliza, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans wale ambao wanataraji kuja ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mashabiki ambao wako mikoani, wapo karibu karibu na jiji la Dar es Salaam, niwaambie mechi ipo, waje tena kwa raha zao, kwa kujiachia, watambe, ushindi upo, tunaligonga na leo tunakwenda kusambaratisha benki zima la watoto wa Mudi. Swali nakuja kumuuliza mtoto wa Mudi maswali haya mawili. Moja, kwamba zile penalty waga nazipataje pataje? Mbili, penalty kwa Kiingereza inaitwaje? Sio unaelewana sijui. Nakuja kumuuliza hapa penalty kwa sababu Mgogo anakuambia penalty, Muwe anakuambia penalty, Mzungu anakuambia penalty, sijui nani anakuambia penalty. Sasa mimi najiuliza penalty kwa Kiingereza inaitwaje?
Mswahili anakuambia tuta.
Tuta limekuwa la viazi au? Sasa twende mwambieni aje. Naomba kwanza defenders zielekee kule Bunju kama 8 za polisi. Zikatuletee mai wetu. Sitaki kumkosa yule mai mimi. Nataka mpaka saa 3 usiku nishamgaragaza kama 8 hivi golini. Bwana, unajua nini bwana? Kama kawaida mwambieni mtoto wa Mudi, labda silete timu. Ila kitia miguu tu hapa hapa kwa Mkapa. Mtoto yake ni nepye. Mtoto michezo anocheza mtoto wa Mudi Yanga sisi tushaimaliza. Mwambie akacheza na kochezaga, hatutaki kucheza na watoto.